Swala la ulinzi katika mtaa wangu, kwanza kabisa nimeunda kamati ndogo ndogo zinazohusiana na swala la ulinzi pale mtaani. Wale mabalozi tumewahamasisha kwamba mwananchi yeyote ambaye anaingia katika ubalozi ule lazima balozi aweze kuleta taarifa.
Leo hii inazidi kuja kusikitisha, unakuta mpaka tunachezewa picha watoto wa Songea wanakutwa Njombe, wamechukuliwa kwa mtindo gani? Kwa hiyo inahitaji saa hizi kweli kushirikiana kikweli kuhusu habari ya kuangalia wageni. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kulingana na wizara yako ya uhamiaji ingeweza kuungana na wenyeviti wa serikali ya mtaa kuitisha mikutano na kutoa semina kwa wananchi kwa pamoja, ili wananchi wajue umuhimu wa ulinzi na usalama ni nini.
Ni kweli kwamba zipo changamoto. Changamoto mojawapo katika kutambua wageni ambao sio Watanzania.
Tatizo limetokea unapoomba msaada wakati wa usiku, mtu ameshatuhumiwa na watu wamemdhibiti au mtuhumiwa amemjeruhi mtu. Sasa unapoomba msaada katika vituo unaambiwa gari haipo, ukiwezekana mlete. Sasa saa 7 za usiku wewe utamtoa wapi mtu? Unamtoa Bomba Mbili umlete kituoni hapa, hata yeboyebo hazipo. Sasa hilo linaleta shida sana kwa wenye viti.
Unaweza ukakuta mtu mwingine amepiga mke wake nusu ya kufa kabisa, unaambiwa mbebe umlete kituoni. Sasa utambeba umpeleke kituoni na kuwaje? Kwa hivyo ombi langu na msisitizo, inawezekana hata OCD hana mafuta, basi mkuu wa wilaya awezeshwe magari yale yawe na mafuta.
Cha kwanza ni madereva wanaoendesha usafiri wa pikipiki hasa kwenda Msumbiji na kurudi huku. Kumekuwa na wakati wanatuingizia mabinti wakisema kwamba ni wake zao, lakini mara kadhaa mimi nimekuwa nikiwaamrisha wawarudishe, kwa sababu wale sio Watanzania na hawana vibali, na pengine wamewachukua tu kwa kuwakuta huko kwenye mipaka huko wakilandalanda. Lakini la pili, waganga wa kienyeji hao ni wengi sana, na nina hakika watakuwa wamezagaa kwenye maeneo yote ya wilaya hii ya Songea. Tunao waganga wengi sana ambao wanatoka kwenye nchi ya Msumbiji.
Mkoa wetu wa Ruvuma hususani wilaya ya Songea imekuwa kimaendeleo. Mkoa wote au wilaya inapokuwa kimaendeleo, hata uhalifu pia unakuwa. Kwa kawaida tukiangalia kwa wilaya ya Songea tuna askari 250, lakini ukija kupiga kwa idadi ya raia unaotakiwa kuwahudumia ni zaidi ya mfano 10,000. Kwa hiyo unaweza kukuta askari mmoja anahudumia watu zaidi ya 500 mpaka 800. Kwa hiyo mtu unapopiga simu ukaambiwa subiri, sio kwamba askari hataki kukupa msaada, lakini ni uwezekano kwamba gari au askari wako katika tukio lingine.
Sisi kama maafisa wa uhamiaji tuwekea utaratibu wa kazi kuhakikisha kwamba wageni wanafuata taratibu zote za kisheria na wananchi wanaishi nchini kihalali. Kisheria, ambaye atakutwa na mhamiaji haramu ambaye ameingia nchini bila taratibu za nchi, raia huyu pia ataingizwa kwenye makosa ya kumsaidia au kumhifadhi mgeni huyu haramu.
Kwetu sisi viongozi kuna jambo ambalo limezungumzwa hapa, kukaa na raia ambaye ameingia nchini kinyume cha sheria na kuanza kuishi kinyume cha sheria bila kumtolea taarifa, maana yake na wewe unaingia kwenye hatia. Kwa sisi wenye viti, kama nilivyosema mwanzoni, tunalo jukumu kubwa, tumepewa jukumu hilo tuhakikishe kwamba wananchi ambao wako katika mitaa yetu wanakuwa ni watu tunaowafahamu, na kama ni mgeni tuweze sasa kujua, je, mgeni huyu amekuja kwa nani? Mahusiano yao na mwenyeji ni yapi? Na je, alitimiza taratibu zote za kiuhamiaji kama ilivyoelezwa? Sasa wewe kama kiongozi, mwananchi wako mmoja amemficha mgeni, alafu Unamuona mgeni yuko pale anatembea, anazunguka na mwananchi wako, humuulizi. Maana yake kiongozi huko hatarini na wewe kuingia kwenye